Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza bwana kuzungumza kuhusiana na issue nzima ya ROMYJONS kuweza kumuomba Diamond Platnumz aweze kuokoa Tanzania kwa sababu wa Nigeria wanaonekana wako kasi sana kimuziki. Kwa hiyo ROMYJONS bwana akawa ameandika pale kwamba bwana Diamond Platnumz, wewe ndo Tanzania na kutegemea. Tunaomba utuokoe kwa sababu wa Nigeria wapo kasi sana. Na hii hapa hivi ni baada ya kuona Diamond Platnumz kaweza kutemwa kwenye tuzo za BET na hakuna Mtanzania yeyote pia ambaye ameingia kule kwenye tuzo za BET. Lakini wa Nigeria wako kule, kuna yupo Simi, Wizkid na wengine. Kwa hiyo maana yake sasa ROMYJONS akasema Tanzania inamwangalia Diamond tu, hakuna msanii yeyote ambaye anaangaliwa katika swala zima labda la tuzo be nominated na nini na vitu kama vile. Sasa ROMYJONS akaja tu akaandika kwamba mdogo wangu Diamond, tusaidie tafadhali, wa Nigeria wanaenda kasi mno. Da, unaona bwana. Sasa huyu hapa akaja Mange Kimambi akaja akasema ROMYJONS anamsihi mdogo wake Diamond. ROMYJONS huwa anasikilizaga mdogo wake anachokiimba, lakini mpaka aseme kwamba anatakiwa aisaidie Tanzania, anamsikilizaga mdogo wake anachokiimba. Kwamba ROMYJONS waga anasikiliza kitu ambacho anakiimba Diamond. Anasema pru wale waruka magodoro tumeloweka maji na inama, pia ipo siku atafika huko kweli. Kwamba asa kwamba nyimbo zake ni pru wale waruka magodoro tumeloweka maji na imani pia ipo siku atafika huko kweli. Anasema ila tumuombee sana na maombi yanahitajika pia, kwa sababu kwa nyimbo ambazo anaziimba sidhani kama anaweza akafika huko ambako ROMYJONS anamtaka Diamond Platnumz aweze kufika. Aliendelea kwa kusema kwamba andika kwenye comment mistari unaoijua unaojua wa kwenye nyimbo za Diamond Platnumz ili kaka yake ROMYJONS asome mistari ya mdogo wake. So baada ya kusema hivyo, huyu hapa akaja akasema kiki zimekuwa ngumu sana hata kwa Diamond Platnumz ambaye alikuwa anashikilia mitandao yote. Hapo kuna kitu anatafuta ili Diamond Platnumz aongelewe, na huo sio mziki anaongelea. Ama kweli kila kitu na wakati wake. Kwamba bwana Diamond Platnumz bwana kwa sasa hivi kidogo hata kiki zimeshaanza kumshinda. Kwa sababu awali yeye ndo alikuwa anashikilia mitandao kwa mambo ya kiki, kwa mambo ya trending, kwa mambo nini, lakini sasa hivi wapo wengine ambao wanajifyatua zaidi yake. Kina Harmonize. Harmonize bwana ni mtu ambaye kiukweli toka ametoka WCB, si mtu wa kutulia. Ni mtu ambaye ame-maintain kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii balaa. Ni mtu ambaye ana strategy za kuzungumziwa kwenye mitandao kuliko kitu kingine. Mpaka watu wengine wanadai kwamba Harmonize kwa jinsi ambavyo anajilipua, basi hata Diamond Platnumz anaweza akapelea katika swala zima la strategy za kutrend mitandaoni. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mwambie kitasa Simba kachalala, anataka msambwanda kwa Bukujelo. Eti mwambie kitasa Simba kachalala anataka msambwanda kwa Bukujelo. Kwa sababu kwamba unanitekenya, kwamba unanitekenya ukinyonga Salome. Okay, hapa sasa ni mistari ambazo Mange Kimambi amesema watu waweze kuandika ili ROMYJONS aweze kuzisoma. Kwa sababu kwamba nimekafukuzia kitambo, leo kamenasa chambo. Na kapakia na mgando. Kwa sababu kwamba tema mate niteleze kama nyoka pangoni. Kwa sababu kwamba I said Diamond has taken Tanzania far, apewe credit for that. He needs support from us so he can do even better. Anasema mtu mmoja anashindana na grupu lote la wa Nigeria, sio kitu kidogo. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Diamond anashindana vipi na wa Nigeria? Unahisi wale watu they got time to compete with us? Anasema kwamba walishavuka hizo levels, yeye anachotakiwa ni kujiupgrade hasa kwenye swala zima la mashairi. Alikuwa vizuri sana zamani, ila sasa hivi anaimba pumba tu nyingi tu, watu wanaenjoy hiyo midundo tu, anasema ya mapiano, lakini no content na muziki kama huo kuvuka bahari ni kazi sana. Sisi Watandale tutaucheza, ila huko mbele hakuna anayesikiliza. Huyu akaja akasema kwamba ukiingia kwa mashindano kwamba akiingia kwa mashindano ataangukia pua. Yeye atengeneze muziki mzuri unaoeleweka, mbona utapenya bila hata kutumia nguvu, utapenya kila mahali. Hawa mwingine akaja akasema kwamba miziki yake dictionary haifanyi kazi. Chokorororororo. I like it. Nyegera nyegera, I like it. Yani swags za ajabu huku, kwamba yani swags za ajabu, huu wimbo wa Jibebe eti kibwagizo, I like it. Lo, anasema kwamba sema nyota tu. Mjasa kwamba hiyo mwaiona hiyo hiyo hiyo. Sasa kwamba mpaka hapo tulipofikia Diamond Platnumz apewe heshima yake kozi ametufungulia njia hata wengine kujulikana pia. So tutegemee na wengine kufika huko mbele. Tutegemee na wengine kufika huko mbele. Na wawa I say kwamba nawaza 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 tu nawaza kina Kimambi. Okay. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hata kama akatengeneza njia doesn't mean hatakiwi kukosolewa. Mwingine akasema kwamba leta fegi, choma moto, ganja, mambo jaye jaye. Mwingine akaja akasema huyo sio mwanamuziki, ni msanii wa muziki. Ukijua kutofautisha utaelewa nini nimeandika, au mwendage kwenye kamusi mtaelewa. Kwa sababu kwamba eti prru wale waruka. Huyu mwingine akaja akasema sasa akiimba hicho Kiingereza kuna mtu atakaye msikiliza. Huyu mwingine akaja akasema kwamba I am professor. I am professor. Chanda, Chamda Nganga Charundu umeniteka nganganga. Huyu mwingine akaja akasema kwamba ibane ngwa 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 isimamie kama kangaroo au twende Mwanza Nyegezi iweke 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 ile ndi ndi ndi. Mwingine sasa kwamba ibane nganganga, amerudia comment. Mwingine sasa kwamba siku hizi Marekani inacheza nyimbo za Nigeria kuliko kawaida, sisi bado sana. Bwana, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.